Si mabaya, nimepapenda.
Kumbe tuna mgeni na sijui. Karibu ndani.
Kijana, naomba umtunze sana huyo mtoto uliyemwokota.
Twende.
Huyo mtoto atakuletea utajiri, utapata mali.
Eti utajiri? Sasa mtoto atakuwaje utajiri sasa? Niambie, nieleze inawezekanaje?
Utamiliki magari makubwa sana.
Wewe ni nani? Na mbona unaongea maneno ya ajabu kiasi hicho?
Hakikisha unampa anachotaka na unamtunza vizuri.
Maana mimi mtoto nimemwokota juzi. Nimemwokota juzi. Na mimi sijui wazazi wake, sijui mahali anatoka.
Kijana, usiwe mbishi.
Hivi unajua siku hizi nyinyi watu mnanichanganya sana. Mnanichanganya. Mnakuja kwa watu asubuhi, amsemi kile kilichowaleta, mnakuja mnaanza kuongea upuuzi. Sema kilichokuleta, naomba usinipotezee muda.
Muda ukifika, nitakueleza kila kitu.
Basi naomba uniambie ukweli. Wewe ni nani?
Sidhani kama hilo swali lina muhimu kwa sasa. Cha msingi ni wewe ufanye nilichokuambia.
Na kama wewe ni mzazi yake huyu mtoto, naomba basi umchukue, mchukue uondoke naye. Kwa maana mimi nilimsaidia tu kwa sababu alikuwa ametupwa pale barabarani.
Kwa heri.
Ni sawa. Nitajitahidi. Nitafanya kama ulivyoniambia. Wewe mshikaji vipi?
Ah, fresh kaka.
Mbona umetulia?
Ah, ndio nimetulia tu hapa.
Nilikuwa nataka kufika sokoni mara moja.
Ah, ndio nachukua bidhaa saa hizi.
Hata nichukue mzigo, unajua pale nyumbani pia nina mgeni.
Mgeni?
Na mgeni siku ile ilikuwa siku ya Jumatatu. Kuna mtoto nilimuokota. Sasa naenda kumchukulia pipi nini, si unajua maneno ya watoto. Maneno ya watoto nini, kupenda michezo michezo. Naenda kumchukulia angalau pipi, viazi nini. Ndio tutumie kama chakula cha mchana.
Sasa wewe ukuokota mtoto?
Ndio kakaangu, yani uamini?
Ah, mimi masuala ya kuniambia umeokota mtoto hapo unazingua. Maana saa hizi yani unaona yani generation ya saa hizi nakwambia sijui nikwambie vipi. Hilo swala la kuniambia umeokota mtoto mimi hapo sikubaliani.
Unajua nini kakaangu? Mimi nilipata huyu mtoto akiwa kwenye hali mbaya sana. Mimi nikaona mimi pia ni binadamu, nikaona bora tu nimsaidie. Kwa sababu mtoto mwenyewe ananiambia alitupwa pale na wazazi wake. Ila yani wanakaa ni watu wasiojali kabisa. Ila bado sijafahamu na sijajua wazazi wake ni wapi. Ila niko tu naye pale nyumbani.
Ndio maana umeona muda huu unaenda sokoni kumchukulia angalau pipi nini, mtoto aenjoy.
Acha nikuambie hivi kakaangu. Unaona nini? Yaani wewe usikuwe unajikuta hapa hivyo ndio unakuja hapa mtu akuwa kusaidia watoto. Wacha nikuambie, wewe unaweza kuwa ni mtego. Hapo hakuna cha mtoto. Sasa mimi siwezi ona venye unaweza tembea tembea afu upate mtoto tu tunaokota mtoto. Yaani itakuwaje kivipi tunaokota mtoto? Yaani mtoto eh?
Sasa wewe unanishauri nifanye aje?
Mimi jambo ambalo naweza kushauri nalo ni wewe uondoke, utoke hapa, ukitoka kule sokoni kuchukua bidhaa zako, wewe uende nyumbani na ukamfukuze huyo mtoto.
Hapana. Sioni kama hilo ni jambo zuri. Sasa wewe ni kaka yangu, kaka Minondo, wewe ni kaka yangu. Yaani hivi wewe na akili zako timamu, wewe ni mtu mzima. Unanishauri kweli nikamtupe mtoto? Hapana bana. Mimi sioni kama hilo ni jambo nzuri. Itakuwaje unanipa ushauri huwa mimi nimtupe yule mtoto, wakati mtoto mwenyewe ana hatia kabisa? Unajua, sikiza nikwambie jambo moja. Watoto ni wana baraka na Mungu mwenyewe alisema hilo.
Ndio, nisikilize, wana baraka kabisa, sijakataa. Ila wewe unaweza kuwa umejiweka kwa mtego. Unasema mimi hapa hivi nakupa ushauri bure. Unajua unaweza jifanya wewe hausikii na unasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wewe ukaenda ukajipata kwa mashaka ambayo sio mazuri, ukakuja ukalilia hapa kaka Minondo, oh. Na mimi nilikwambia, ona nakuelewa sasa hivi. Sasa kitu mimi ambacho nakwambia ni wewe uondoke hapa, nani narudia tena, uondoke hapa, ukitoka sokoni kuchukua bidhaa zako, nenda ukamtoe mtoto. Najua huyo mtoto ni mtego.
Sasa sikia kakaangu, unajua pia hilo unaloongea lina umaana kidogo, kwa sababu tangia niokote huyo mtoto kuna vitu vya kimaajabu ajabu vimekuwa vinanitokea pale nyumbani, yaani sio vitu vya kawaida kabisa. Sasa nashindwa kuelewa, kwani inaweza kuwa ni nini?
Nasikia kakaangu Blewa, mi hapa nakushauri, ukifika nyumbani naomba umtupe huyo mtoto.
Yaani tangia huyo mtoto aje kwenye maisha yangu, yaani nakaa nachanganyikiwa kila siku.
Kakaangu, hapa hivi ulipo umeingia cha kike. Sio mara la kwanza ama sio jambo la kwanza mimi kusikia hivi kuwa mtu ameokota mtoto. Kuna rafiki yangu pale kwa mzee Majikijito pale juu.
O, pale kwa kona pale, nyumba ya kwanza.
Nyumba ya kwanza. Alikuja pia tu akaniambia, nilikuwa nimetulia kwenye nyumba. Leo nimeamua nilikuja nipige hapa upepo nipunge afu nije. Nilikuwa kwa nyumba. Akakuja mara akaniambia nimeokota mtoto. Mimi nikamshauri tu hivi vile nakuambia. Yeye naye akakataa kusikia, akakuwa mjeuri, akaenda. Nakwambia kilichomfanya, yani kilichompata. Kakaangu sasa hivi venye naongea hivi, hatupo na yeye.
Yaani mtoto mdogo kiumbe cha Mungu, alafu aniambia niende nikamtupe? Ah, siwezi bana. Lakini sikia kakaangu, mimi hilo jambo la kumtupa mtoto, maybe mambo ambayo unaoongea yanaweza kuwa sahihi, lakini hilo swala la kumtupa mtoto sioni bana kama naweza fanya. Mimi nadhani kama labda una jambo muhimu ama jambo nzuri ya kunipa ushauri ama unaweza kunipa ushauri mzuri, lakini nimeona kumbe ni kama napoteza wakati wangu.
Sio tunapoteza wakati.
Baadaye.
Naitwa Minondo. Utakuja kujutia. Wakati wanaambia watu hawataki kusikia. Mimi namwambia huyu asiana mtoto anaweza kuwa ni kajini kale. Utapataje tu mtoto amekaa kisha tunamuokota bwana. Ah, anazingua hata ananifanya mimi niende hata nika.